E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize kupitia akaunti yake Instagram bwana, tokea hii skendo ya kwamba amempiga Baba Levo, Harmonize alikuwa hajaandika chochote wala kujibu chochote wala kufanya lolote, na mpaka sasa hivi pia hajajibu lolote wala kufanya chochote, lakini kaposti picha na katika hii picha ambayo aliweza kuiposti jana usiku imepata komenti nyingi sana, yaani imepata komenti nyingi sana, na kila mmoja akijaribu kumwambia kwa nini alimpiga Baba Levo. Unaona bwana, kila mmoja mwingine akimsifia, wengine akimwambia vipi mzee baba, inakuwa vipi, inakuwa nini, yani hivyo Harmonize yeye hajaandika pia kuhusiana na hiyo issue ya Baba Levo, lakini amejipostia tu picha yake akiwa anasikiliza ngoma yake, unaona bwana, alafu akaja akasema kwamba can I take you to cinema? Can I take you to cinema? Akaweka emoji ya kukodoa popcorn. Unaona bwana, akiwa anasikiliza hiyo ngoma. Kariba Story akaja akasema John Cena, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema ila wabongo bwana. Akaja akasema kwamba fikisha ujumbe akitoka Poshi hadi mimi. Anasema kwamba kalioni naro na kitambi na kakitambi kwa mbali. So hapa anamwambia Kalima Story mfikishia ujumbe Harmonize kuwa akitoka Posh Queen anaingia huyo. Akaja akasema pia kwamba umekosea, yule jamaa ungemuua kabisa ili kupoteza ushahidi. Akaja akasema da, kunywa chochote isipokuwa bia mzee. Akaja akasema pia kwamba kwa kweli ukimkamata mwizi lazima alipe, unampa kichapo sana ise. Akaja akasema pia kwamba yani watu kama nyie ambao hamna chochote mjini mnaongea kama madwanzi da, ila anyway. Akaja akasema pia kwamba sasa wewe una nini labda da, I say hebu kama uko ina uwezo wa kushow vitu unavyomiliki na tuone tini namba ya TRA ila kwa wewe na kulipa sijui ana maana gani huyo. Akaja akasema pia kwamba kwa nini umemzibua bwana Mapua kaka? Akaja akasema kwamba ni mlevi alafu anamsumbua Big Boss Harmonize. Anasema kwamba sisi tunamuweka makofi tu. Akaja akasema pia kwamba amepata anachokistahili. Akaja akasema jamani, bado twamuuguza Baba Levo kwa kupewa kichapo na Harmonize. Anasema kwamba bado tena Juma Lokole naye ajiandae. Akaja akasema akome naye kazidi bwana mdomo, kwa nini amuita mwenzie kilandage? Akaja akasema pia kwamba asante ise, umetuheshimisha kwa kichapo ulichompa Baba Levo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba asante, umetufundishia mtu adabu, ukimuona mpige tena. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ndugu yangu huyu kabisa lazima kila ng'ombe ikae sehemu yake. Sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba wanajeshi wako utumie vizuri mzee. Huyu akaja akasema kwamba yule mpaka kaanza kumuita vyema kwa majina yake na sio majina ya kiboya. Kwa sababu kwamba jitu na nusu, kitu nilichokupendea ni mtu kupigwa mpaka kuandika jina la Harmonize kwa herufi kubwa na sio tena kilandage. Akaja akasema pia kwamba anakuambia hana dharau tena, heshima kwanza. Kwa sababu kwamba wewe jamaa unatakiwa ukaishi Marekani kabisa, ndio vile kwamba ndio vile tu unaipenda nchi yako, umeshindikana Harmonize. Kwa sababu kwamba kwa kweli huyu ni Mnyamwezi anasema kwamba we naye anasema kwamba wa Marekani, Marekani ya nini? Umekalili sinema zao, si ndivyo? Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa ukisimama nshale, ukiamka ukikaa mshale. Anasema kwamba mpaka watalala. Akaja akasema pia kwamba tunaomkubali Konde tu like hapa. Kwa sababu kwamba unamkubali kwa kuliwa kwenye kamari kisha kaanzisha ugomvi. Akaja akasema pia kwamba kwani Baba Levo ulimpigaje pigaje boss? Maana nimemkuta sehemu analia. Huyu akaja akasema pia kwamba Harmonize kama unamkubali, kama umekubali kichapo cha jeshi gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba hawaniwezi, hawaniwezi.
Hawaniwezi, hawaniwe. Yakaja akasema kwamba I'm strong, boy akileta boy akizingua na mgonga. Huyu akaja akasema pia kwamba tupo na wewe, kwa sababu kwamba da mwanangu kweli, wewe ni John Cena na sio kwa kumvunja mtu pua. I appreciate Konde Gang. Yakaja akasema pia kwamba mzee Popo. Yakaja akasema pia kwamba mwite mzee Popo aka Konde Sina. Yakaja akasema Konde umeua jitu aisee. Yakaja akasema jeshi Mayweather. Yakaja akasema pia kwamba mwamba kama mwamba, kwa sababu kwamba kwa hiyo umefurahi alivyotembeza kichapo, kwa sababu kwamba sasa mwanangu na wewe unagombania milioni 5 kwa kina Baba Levo kweli? Yakaja akasema kwa kaka, kwani Baba Levo umempigaje? Maana nimemkuta mahali analia sana. I'm stronger, boy akileta boya akizingua na mgonga. Yani sasa hivi ndo nauelewa huu mstari. Akaja akasema kwamba umepoa kaka, kasa kwamba clean, kwa sababu kwamba mpeleke Baba Levo hospitali. Akaja akasema kwamba sasa hivi hawezi tena kukuita kilandage. Umetuheshimisha sana kusini Konde. Akaja akasema pia kwamba msemaje wewe? Anasema kwamba jeshi let's go. Akaja akasema kaka, big up sana kwa kumchapa Baba Levo. Next time mvunje hata kiuno au uti wa mgongo. Anasema kwamba umetuheshimisha sana Konde Gang. Semeni tawile. Kwa sababu kuna mtu anazunguka na Arabi huko hadi miguu imemvimba, ila bro unatembeza nako hatari. Kwa sababu kwamba wacha kabisa, huyu ndio sio wa kuchezea. Mapua na mazoea ya kifala. Kwa sababu kwamba kaka, kweli umenipigia yule jamaa mwenye mwili mkubwa au maana alikuwa anaboa sana, alafu leo akajua kama unaitwa Harmonize.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.